Kesha la asubuhi, Juni 28. Zaburi ya 131 inasema, Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala mambo yashindayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha, kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa, ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. Ee Israeli, umtarajie Bwana tangu leo na hata milele. Mada ya leo inasema mpaji uzima anakuja. Imejengeka katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 na ile aya 14. Neno la Mungu linasema, mtu akifa je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kunifikirie. Mpaji uzima ataita milki yake katika ufufuo wa kwanza, na hadi saa hiyo ya ushindi wa kushangaza ambapo tarumbeta ya mwisho italia na jeshi kubwa litatoka kwa ushindi wa milele. Kila mtakatifu aliyelala atahifadhiwa salama na kulindwa kama kito chenye thamani ambaye Mungu anamjua kwa jina. Kwa nguvu ya Mwokozi ambayo ilikaa ndani yao walipokuwa hai, na kwa sababu walishiriki asili ya kiungu, wanatolewa kutoka katika wafu. Matumaini yetu mazuri sana mara nyingi huharibika hapa. Wapendwa wetu wanatwaliwa kutoka kwetu kwa kifo. Tunafunga macho yao na kuwavisha kwa ajili ya kaburi na kuwaweka mbali na macho yetu. Lakini matumaini yanainua roho zetu. Hatutatengwa milele, bali tutakutana na wapendwa wetu wanaolala katika Yesu. Watakuja tena kutoka katika nchi ya adui. Mpaji uzima anakuja. Idadi kubwa ya malaika watakatifu wakimsindikiza akirejea. Yeye huvunja vifungo vya kifo, huvunja pingu za kaburi. Mateka wapendwa wanatoka wakiwa na afya na uzuri wa milele. Kitambulisho chetu binafsi kinahifadhiwa katika ufufuo, ingawa si chembe sawa za mada au nyenzo za dutu kama walivyokwenda kaburini. Katika ufufuo, kila mtu atakuwa na tabia yake mwenyewe. Mungu kwa wakati wake mwenyewe atawaita wafu, akirudisha tena pumzi ya uzima na kuamuru mifupa mikavu iwe hai. Kutakuwa na kuunganishwa tena kwa koo za familia. Tunapotazama wapendwa wetu waliokufa, tunaweza kutazamia asubuhi ambayo tarumbeta ya Mungu italia, ambapo wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Wakorinto wa kwanza 15:52. Alama za mwisho za laana ya dhambi zitaondolewa, na wale waaminifu wa Kristo wataonekana katika uzuri wa Bwana Mungu wetu, katika akili na roho na mwili, wakionyesha mfano kamili wa Bwana wao. Je, tuko tayari ili ikiwa tutalala usingizi tuweze kufanya hivyo tukiwa na tumaini katika Yesu Kristo? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Juni 28 na mada inasema mpaji uzima anakuja. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.